Bana, miongoni mwa vitu ambavyo sasa hivi vimeendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii hasa ni kuhusiana na ngoma mpya ya Alikiba ambayo inaitwa Buju ambayo ameweza kuimba na Mbosso. Of course kumekuwa na comment nyingi na kila mtu ameweza kutoa comment yake kuhusiana na the way ambavyo ameweza kusikiliza ngoma. Ukisikiliza kwa mara ya kwanza kabisa Buju, unaweza ukasema unasikiliza Gere ambayo aliimba Whozu pamoja na Alikiba, lakini ukiendelea kuisikiliza sana unakuja kugundua kwamba kama vile kuna zile verse za over, zile over ile ngoma ya Mbosso ambayo of course ni bonge moja la ngoma ilifanya vizuri. Sasa wadau wanadai kwamba ngoma hii imekaa kama vile haipo katika ushindani, lakini ni kama vile Diamond, I mean kwamba ni kama vile Alikiba anaendelea kutembelea upepo wa Diamond, kama ambavyo nimekutana na comment moja kwenye ukurasa wa Instagram kwenye moja kati ya clip ambayo aliweza kuposti Alikiba, ambao comment hii mimi nakusomea inasema hivi: kwa Diamond Platnumz akitoa nyimbo, yani kila Diamond Platnumz akitoa nyimbo lazima Alikiba apite na upepo wake. Kwa upande wangu trendi ya Alikiba inabustiwa sana na movement za Diamond. Hana maufundi kabisa huyu jamaa kwenye hii game. So mimi nimeona hii ni bonge moja la comment na nikasema niisogeze hapa kwako, lakini pia tunaweza tukajadiliana pamoja. Kusema kweli kwamba tangu Diamond Platnumz alivyoweza kutoa ngoma yake ya Happy, of course japo katika promotion tunajua Diamond ni mtu ambaye anaga sana promotion ya kusema kwamba siku fulani anatoa ngoma, ila anaweza akashtukiza akafanya surprise kwa mashabiki zake. Kwa hiyo pengine yeye ndo imekuwa ni nzuri kwake kwenye biashara, lakini kwa Alikiba aliweza kutoa siku 3 nyuma kabla Diamond hajatoa ngoma. Kwa hiyo aliweza kutangaza yeye pamoja na BN kwamba watatoa ngoma moja inaitwa Finale, tuko na promotion, na ilivyotoka tu Happy, kesho yake ikaja ikatoka nyimbo ya Finale. Sasa moja kwa moja mashabiki wakaanza kuhusianisha kwamba nani kakimbiza, nani kafanya hivi, na hata Alikiba alivyokuja kuposti kwamba aweze kumpa mtu yoyote hela kwenye challenge zile ili aweze kufanya promotion, basi hapo ndipo watu wakaamini kwamba Diamond anatoa mkwanja kwa wale watu ambao wanafanya challenge ili mradi ngoma iweze kuondoka, na ndipo wakaamua sasa kuifanya Finale kuwa kubwa tofauti na Happy. Lakini kiukweli ni kwamba Happy ni bonge moja la ngoma. Kwanza ukiangalia budget yake imekaa vizuri, lakini pia hata video pia imekaa vizuri sana tofauti na Finale. Japo ukiangalia kwenye stream sasa hivi Finale ina zaidi ya viewers milioni 20 na ambapo hata BN siku ya juzi aliweza kutoa comment zake akasema kwamba tangu maisha yake ya muziki akiwa kama solo artist kutoka kwenye Sauti Sol hajawahi kuingiza mkwanja mrefu kama ambazo ameweza kuingiza kwenye nyimbo ya Finale. Ukiangalia pia kwenye audio Spotify kule pia ameweza kuingiza zaidi ya stream milioni 2, ambacho sio kitu cha kawaida kwa msanii ambaye ameweza kufanya ngoma yake hivyo kwa haraka sana. Kwa hiyo hii imeweza kutengeneza mafanikio makubwa. Lakini ukirudi kwa Diamond Platnumz imekuwa ni kama vile booster ya Alikiba, kwa sababu Alikiba ameona huu ni upepo, na ndio maana sasa hivi wamekuwa na zile kwamba nani anaweza kuimba live. Tumeona pia Diamond akati anaenda kwenye show yake Mwanza aliweza kuimba live, lakini before ya kwenda aliweza kutiza kwenye kipande chake cha kufanya rehearsal pale, aliimba ile ngoma yake ya Inama ambayo ameimba na Fally Ipupa. Of course aliimba live na kina Mwijaku alikuja akasema amepigwa autotune mara sijui mambo ya AI na vitu kama hivyo, lakini ukweli ni kwamba jamaa alikuwa anaimba live na sio mzuri sana kwenye live Diamond, lakini ni mbunifu sana kwenye kuimba ngoma yoyote ile ambayo unampatia. Lakini watu wametoka sasa kwenye kushindanisha kwamba nani anakimbiza vizuri, anaimba vizuri, wameenda kwenye live na vitu kama hivi hapo. Lakini kwenye comment hii ya huyu shabiki ambaye ameweza kuicomment moja kwa moja inadhihirisha kwamba ni kweli Ali anakimbizana na upepo wa Alikiba. Sasa ukiangalia nyimbo mpya ambayo ameweza kutoa yeye na Mbosso, mashabiki walitegemea kwamba angeweza kutoa nyimbo kubwa ambayo ingekuwa ina melody tofauti na ambazo watu wakisikiliza, kwa sababu kama nilivyokuambia, ukisikiliza kwa mara ya kwanza tu unaweza ukajua unasikiliza Gere. Sijui kwa sababu ni nini, au labda kwa sababu ya producer ni yule yule Stukiz ambaye alifanya Gere.
Au ni kwa sababu kutaka kutengeneza kitu kingine cha ubunifu zaidi? Kwa hiyo imekuwa ni ngoma ya kawaida tu ambayo haina ushindani. Licha ya sasa hivi kuendelea kutrend namba moja huko YouTube, lakini bado haina upinzani mkubwa kusema kwamba kuna ubunifu fulani. So mimi narudi kwako, wewe mtazamaji wa Drama Media, niambie, ni kweli kwamba Alikiba anapita na upepo wa Diamond Platnumz? Yaani bila Diamond kufanya jambo lolote, basi Alikiba anaweza akadondoka miaka yake yote. Kuna upande wa comment hapo, dondosha comment halafu tukae sawa.